Mwanafunzi, maisha yako ni kama hii penseli. Hii penseli haiwezi kuandika lolote hadi pale itakapokubali kushikwa mikononi mwa mtu. Vivyo hivyo, iwapo unataka kuacha alama nzuri katika haya maisha, lazima ukubali kuongozwa, lazima ukubali kushikwa mkono. Akuongoze Mwenyezi Mungu, uongozwe na wazazi wako, wana busara tele. Ushikwe mkono na walimu wako na watu wengine mashuhuri katika jamii yako ambao wana busara. Jambo la pili, hii penseli haiwezi kuandika lolote hadi pale itakapokubali kuchongwa. Mwanafunzi lazima urekebishwe ili uweze kuacha alama nzuri. Na huku kuchongwa si kuzuri. Kama hii penseli ingezungumza, ingesema ni kuchungu. Najua kurekebishwa kuna changamoto zake, lakini itabidi turekebishwe ili tuwe watu wazuri katika maisha yetu ya kesho. Jambo la tatu, hii penseli ina sehemu mbili. Kuna hii sehemu ya nje ambayo huwa imerembeshwa, kisha ina hii sehemu ya ndani ambayo ndio huandika. Hii sehemu ya nje si muhimu sana, sehemu ya ndani ndiyo muhimu. Hii ndiyo penseli. Mtu wako wa ndani ndiye muhimu zaidi. Kuwa mwanafunzi mwadilifu. Usizingatie sana kujiremba, kutengeneza huyu mtu wa nje, ukasahau mtu wako wa ndani. Ukifanya hivyo, utaacha alama nzuri sana katika haya maisha. Jambo la nne, katika kuandika, penseli hufanya makosa, lakini ina uwezo wa kuyafuta. Na vivyo hivyo mwanafunzi, katika ukuaji wako unafanya makosa hapa na pale, lakini kumbuka, kama penseli unaweza kuyafuta makosa yale na ukaanza maisha mazuri na ukaacha alama nzuri katika maisha yako.